Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu ametujalia tena tumekutana darasani katika channel ya Tiba Facts Online TV. Leo bwana, ni siku nyingine tena tunakwenda kujifundisha katika elimu ya abjadi. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunaiangalia herufi ya jim. Kwa wale ambao walipita darasani kidogo katika madrasa zile za kufundisha elimu ya imani, yani namaanisha chuo cha kiimani, kuna zile herufi mnaanza kusoma au unaanza kufundishwa alifu, b, t mpaka ye. Sasa tunakwenda kuziangalia hizo herufi zina siri gani na zimebeba utukufu gani. Ni moja kati ya herufi za ajabu ambazo unaweza ukazitumia zikakufanyia mambo makubwa sana katika ulimwengu huu. Ila elimu hii ni nadra sana kuifahamu kwa sababu ni elimu maalum. Yaani waweza soma madrasa mpaka ukafika chuo ukaenda mbali, lakini elimu hii usiipate kwa sababu ni elimu maalum. Elimu hii ndio inaitwa elimu dunia. Kuna elimu akhera na elimu dunia. Ehe, kwa wale wenye walisoma soma wanafahamu hapo namaanisha nini. Elimu akhera ni ile elimu unayofundishwa masuala ya kiimani, kumjua Mungu, haki zake mbalimbali na uishi vipi kwa kufanya ibada za Mungu ili ufike kwake ukiwa salama, umeridhika na yeye amekuridhia. Elimu dunia ni elimu ya kukifahamu kitabu cha Mungu hicho hicho, namna gani unaweza kukitumia kikawa ni chenye kukupa msaada katika majambo yako. Mfano, huna kazi, utapataje kazi kupitia kitabu cha Mungu? Huna mke au umekimbiwa na mke, mume, umeachwa, umeachika, unawezaje kuyasuluhisha majambo hayo kupitia kitabu cha Mungu? Unaumwa wewe maradhi ya kijini, maradhi ya kichawi, maradhi ya kibiolojia, lakini kitabu hicho hicho kina uwezo wa kukupa shifaa na ukaweza kupona kabisa. Ehe, sasa hiyo ndio inaitwa elimu dunia. Yaani lazima uisome sasa katika upande wa pili uweze kujua namna gani unaweza ukanufaika na elimu ya kitabu kwa ajili ya kujirahisishia majambo yako. Sasa elimu za kidunia zipo nyingi. Kuna upande wa Qur'ani kama hivi. Hizi elimu za abjadi ni elimu za Qur'ani ambazo ndo maandishi au herufi zilizounda Qur'ani nzima. Lakini hii ndo elimu ya msingi kwa sababu abjadi ndo elimu ya msingi. Lakini japokuwa watu wengi huwa hawawezi kuifundisha au hawapendelei kuifundisha abjadi kama sehemu ya msingi, anaweza akaanza kufundisha Suratu Fatiha ina faida gani, Suratu Ikhlas ina faida gani, Suratu Yasin ina faida gani. Kule ni mbali sana, ila alikuwa anatakiwa aanze kukufundisha kwanza hizi herufi zinafanyaje kazi, ili pale utakapofundishwa hiyo Suratu Fatiha utaujua umuhimu wake, kwa sababu umeshajua tu ile alifu ina uzito gani na ina maajabu gani. Sasa katika elimu ya abjadi tumekusha angalia karibu ya herufi nne. Tuliangalia alifu, faida zake na maajabu yake, tukaangalia b, tukaangalia t, tukaangalia th, na leo inshallah tutakwenda kwenye herufi ya jim. Hii ni herufi ya tano ambayo katika mpangilio wa zile alfabeti za Kiarabu. Lakini herufi hii thamani yake au uzito wake ni 3 katika ule mpangilio wa abjadi. Tunapotafuta yale maneno ukienda katika yale maneno yanaunda abjadi, yani maneno 8 ambayo yametoka katika zile herufi 28 kama zinazoonekana kwenye picha hapo, hizo herufi 28. Baada ya hizo herufi 28 yakaundwa yakapatikana maneno 8 ambao ndani ya maneno 8 hayo tukapata abjadi, hawaz, khutwi, kalmani, safaswi, karashati, thakhadha na badhaga. Sasa katika hili neno la kwanza la abjadi kama linavyoonekana katika skrini yako hapo, tunakuja kuipata hii jim ni herufi ya 3 katika hilo neno, lakini hii herufi ni herufi ya 3 na thamani yake ni 3. Thamani yake ni 3. Sasa Hii ni klipu ya pili. Kama haukuifuatilia klipu ya maajabu ya herufi jimu ya kwanza, unaweza ukaifuatilia. Tuliangalia katika kipengele cha kwanza namna gani unaweza ukatumia herufi hii kuwaona viumbe wa juu na wa chini wasioonekana na macho ya kawaida, na nikasema hapa kuna malaika, kuna majini, kuna viumbe wengine ambao Allah mwenyewe anawajua. Tulielekezana namna gani unaweza ukawaona hao viumbe, lakini pia namna gani unaweza ukaondoa uchawi katika mwili wako kupitia herufi ya jim. Pia tukaja tukafundishana namna gani unaweza ukitaka kuwaona mitume alayhi salam katika usingizi kama kina Nabii Yunus, Yusufu, Isa, Ibrahim, Adamu, Mtume Muhammad sallallahu na wengine wengi. Unawezaje kuwaona kupitia ndoto? Tulifundishana katika kipindi kilichopita. Lakini pia tukafundishana namna ya kuwazuia watu wasikuseme vibaya, ima umekosea au wameamua kukuzushia tu uongo au uvumi, unasema vibaya mtaani, wanakusema vibaya kila unapopita unaonekana wewe ni mbaya. Sasa kuna namna ya kuwafunga ndimi zao waachane na wewe kukusema vibaya. Sasa leo tutakwenda katika kipengele kinachofuata. Kwa wale wenye vitabu vya abjadi, najua kuna wengi wana vitabu hivi. Kama utahitaji kufuatilia ufafanuzi huu, fungua katika kitabu cha abjadi katika ukurasa wa 46. Katika ukurasa wa 46 katika kitabu cha abjadi ndio tunakwenda kulipata somo letu la leo. Nakumbuka kitabu hichi kinapatikana kwangu, unaweza ukakiagiza katika kwa kuwasiliana na mimi kupitia namba hizo zinazoonekana hapo katika skrini yako, nikakutumia hichi kitabu kwa njia PDF ambapo kinauzwa shilingi 20,000. Ni kitabu kizuri sana, kitabu kinachoweza kukusaidia mambo mengi ambayo ulitakiwa utoe pesa nyingi kwa ajili ya kujisaidia au kusaidiwa na wengine, lakini utakwenda kujisaidia mwenyewe baada ya kukipata kitabu hicho. Sasa katika ukurasa wa 46 tunakwenda katika kile kipengele cha kumsahaulisha adui yako au mdeni wako anayekudai. Kwa mwenye kitabu hichi kipengele nimekiandika vizuri. Na hakuna haja ya yeye kuwa anafuatilia kila klipu inapotoka huko, lakini kwa mwenye hana kitabu basi twende pamoja tukajifundishe jambo hilo. Kuna wakati unaweza ukamdai au ukawa unadaiwa na mtu, lakini mtu yule akawa anakudai kwa pupa, kwa kalaha, anakukela, kitu ambacho kinaweza kikakuletea kutokuwa na kujiamini au ukapatwa na hasira ukakeleka na ile hali. Ni kweli anakudai, lakini akupe muda, labda muda huo wewe huna nafasi nzuri, lakini yeye hataki kujua hilo, anataka pesa yake, anataka umrejeshee amana yake. Sasa kuna namna ya kumsaulisha adui yako au mdeni wako. Sasa mfano kwenye upande wa adui ni mtu yoyote anayekufanyia uhasama au adui wa aina yoyote, ima anakuhusudu katika neema alizokujalia Mwenyezi Mungu, au anakutumia mazingira ya kukuloga au namna yoyote ile, au ni mdeni wako ulimkopa jambo fulani au kiasi cha fedha fulani, ila unataka umsahaulishe, akusahau au apunguze kukufuatilia fuatilia, kwa sababu mtu akikusahau sana anacho kufuatilia. Kwa wale waliopita kwenye mahusiano, unajua mtu akiacha kukupigia simu, hakuchatishi, hakutumii meseji, mwisho wa siku utamsahau na nyinyi mtasahauliana tu, itakuwa ni kama vile mlikuwa gepo, lakini sasa hizi hampo tena pamoja. Sasa njia nzuri na rahisi sana kwa kutumia abjadi au herufi hii ya jimu, kama unahitaji kumsahaulisha adui yako au kuna mtu anakudai deni na wewe ukahitaji umsahaulishe mtu huyo, basi unatakiwa uiandike herufi hii ya jimu katika karatasi mbichi kwa idadi ya mara 111. Sasa karatasi mbichi, watu watahoji karatasi mbichi ndo karatasi gani? Utatafuta karatasi hii hii ya kawaida, lakini karatasi hiyo utailoanisha kidogo, yani iwe na asili ya kaubichi ubichi. Kwa nini iwe mbichi? Kwa sababu inatakiwa ikunjwe, ifinywe, ifinywe mpaka ikabaki kadogo. Sasa ikiwa kavu huwezi ukaifinya mpaka ikafikia kiwango kidogo. Kwa hiyo ndo hekima ya kutaka karatasi iwe mbichi, yani inaweza ikaloanishwa kidogo, ambapo ukiikunja vizuri ikunjike mpaka kabaki kadogo sana. Kwa hiyo utaiandika herufi hii ya jim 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 mpaka kwa idadi ya mara 111. Kisha karatasi hiyo utaikunja vizuri baada ya kuiandika, na hapo utaandika kwa kutumia makapeni. Makapeni nyekundu inafaa zaidi.
Kisha karatasi hiyo utaikunja vizuri, kisha utatia nia yako, au unaweza baada ya kuandika utatia na nia, utaandika na nia, nia yangu mimi ni kutaka kumsaulisha fulani bini fulani. Unamwandika majina yake mawili kama unafahamu jina lake na la mama yake. Kama ulifahamu la mama yake, andika hata la baba yake. Kama ulifahamu la baba yake, andika hata la kwake peke yake. Lakini ukipata jina lake na la mama yake lina nguvu kubwa sana, sababu jina la mama ndio linalounganisha nafsi ya mtu, kwa sababu mama hajawahi kusingiziwa mtoto hata siku moja, tofauti na baba. Baba anaweza akaambiwa bwana huyu ni mtoto wako, lakini akawa sio wa kwake, akawa babake ni mwingine, lakini mama alichokizaa ni cha kwake pure. Kwa hiyo ndio maana jina la mama ina nguvu sana katika ulimwengu wa kiroho. Kwa ukifahamu jina la mama yake, andika la kwake na la mama yake huyu bwana, andika na nia yako pale chini, nahitaji nimsaulishe fulani bin fulani. Kama anakuloga andika, nahitaji aache kunifuatilia, aache kunifikiria, aache kuniloga, aache kunifanyia uadui, andika venye unataka wewe pale chini, kwa lugha yoyote ya Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, Kirumi, vyovyote unavyojua wewe. Wewe andika. Kisha hiyo karatasi utaikunja, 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 yani utaifinya mpaka inabaki ndogo sana. Kisha utakwenda katika nyakati ambazo ni za siri, kwa mfano labda majira ya jioni au usiku. Jambo hilo ulifanye mtu asikuone, kwa sababu akishakuona anaweza akaichukua ile karatasi na akakuharibia kila kitu. Unatakiwa uende na hiyo karatasi paka kwenye nyumba ya huyo adui yako anapoishi, ukaitupe katika mji wa huyo adui, ima ndani au nje, ila iwe ni katika mji wa huyo mtu unayetaka kumsahaulisha. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu ametakasika kweli kweli. Utashangaa yule bwana ataacha kufuatilia, ataacha kukufanyia husuda kama alikuwa anakufanyia husuda, na kama alikuwa anakudai utashangaa alikuwa anakuja kwa wiki hata mara 5, ataanza kuja mara moja na mwisho ataacha kabisa, atakusahau never ever. Ndugu zangu, hizi ni elimu kubwa sana. Ndio maana waga napigiwa simu mimi na watu wengi wasema, Sheikh, hii kwa nini umeamua kufundisha hii? Inakuwaje? Nasema mimi nataka nikusaidie wewe uliyenisikiliza na wale watakaonisikiliza. Hizi ndugu zangu ni kazi za watu tunaziharibu. Kuna watu wanatumia elimu hii kula, kuendesha maisha yao na familia yao. Hii elimu hii unayoiona wewe ya kawaida leo unaipata kwa MB zako tu, umeweka MB unaisikiliza. Wapo watu inawaingizia mamilioni. Inawaingiziaje mamilioni? Yeye huyu kawa na hii elimu. Anachokifanya mtu ukienda na shida yako pale, yeye anakuambia ba, hiyo kazi ndogo, wewe lipia kiasi kadhaa. Anakufanyia hivi, mtu anakusahau au mtu anaachana na wewe, lakini mchezo ni mdogo aliyofanya pale, lakini ni elimu ndio ikakushinda. Kwa hiyo hizi ni elimu ambazo ni mujarabu sana. Yupo ndugu yangu mmoja yupo mji wa Tanga pale, nafikiri clip atakuwa anaisikia, ananiambiaga, ananipigia simu sana kila anapolifanya jambo kupitia Abjadi anaona inamjibu, anasema she, yani kila anachokifanya mimi nafanikiwa kupitia Abjadi, kila anachofanya. Anashangaa sana, anamwambia basi ndo tunataka sisi watu wafanikiwe namna hiyo. Lakini ni wachache sana ambaye anaweza akafanya jambo lake akafanikiwa hata akarudi kukushukuru wewe uliyemuuzia hata hicho kitabu. Ni wengi sana wanafanikiwa, ila wengi hawataki kujitokeza na kusema nimefanikiwa. Lakini lengo, mimi mwenyewe lengo langu sio wewe ukishafanikiwa uje uniambie. Ukishafanikiwa wewe na familia yako, endelea kula maisha na familia yako. Nachokiomba kutoka kwako ni uniombee dua tu. Na mimi Mungu anifanyie wepesi katika majambo yangu, kwa sababu mimi ni binadamu, nina mambo mengi na mahitaji mengi. Kama mnavyoniombeaga dua wengi, naangalia kwenye komenti zenu mnafanya hivyo. Inshallah, hii ni njia nyepesi kabisa kuweza kumsaulisha adui yako au mdeni wako. Lakini katika kazi nyingine ya herufi jim ni kufungua kifungo cha mwanamke aliyeshindwa kujifungua. Kuna wakati mwanamke anaweza kabeba ujauzito akakaa nao mpaka miezi 9, ikafika miezi 10 mpaka 11, mtu aende kujifungua, uchungu unamshika, lakini ile muda wa kujifungua unakuwa ni kama vile bado, yani hajafikia ile hatua, lakini kumbe kunakuwa kuna ujanja ujanja umeshafanyika. Mtu kashafungwa, unaona bwana, kashafungwa huyo mtu, na mwisho wa siku anajikuta amepoteza labda maisha Kwa sababu ya kuchelewa kujifungua, kwa sababu amekaa muda mrefu, au kama sio kupoteza maisha, anaweza akafa mtoto, kwa sababu wao washirikina wanachokifanyaga ni kufunga mazingira ya yule mtoto asitoke. Yaani wao wanakomesha tu sehemu moja, wanafunga mtoto asitoke. Sasa wakishafunga mtoto asitoke, lengo lao wenyewe ni ima mtoto afe au we mzazi ushindwe kujifungua ufe, au mfe wote wawili, afe mtoto na wewe ufe. Sasa huu ni ushirikina mbaya sana. Wewe unaweza ukaona wa kawaida, lakini yule ambaye shapataga changamoto ya mwanamke wake au mke wake kwenda kujifungua ikawa inashindikana, ndio anaujua uchungu aliupataje na alijisikiaje, lakini ni kitu kimoja kibaya sana. Sababu pale wanakuwa wameweka mtego, afe mtoto au afe mama au upoteze vyote na sio upate. Sababu wanajua ukishazaa, ukipata mtoto umepata mali, utajidai mtaani, utavimba, utafanya hivi. Sasa kupitia abjadi ni njia rahisi sana kumfungua mwanamke aliyefungwa. Kama unahisi kuna tatizo hili limetokea au anaweza akafungwa mwanamke katika majambo hayo, cha kufanya kukiwa na uzito wa mwanamke kujifungua, basi unachotakiwa uchukue tende. Tende tunazifahamu zile zile zinazotoka Uarabuni, zile wanakula kula sana watu wa sasa, Waislamu wanazifahamu tende. Hata katika kipindi cha Ramadhani watu wengi huwa wanapenda kuzitumia katika kuanzisha kuftari au kufuturu baada ya kufunga kutwa nzima. Chukua tende kisha uzisomee herufi hii ya jimu kwa idadi ya mara 111. Kisha utie nia. Soma jim jim mpaka ifike idadi ya mara 111. Kisha tia nia, ewe Mwenyezi Mungu, kwa nguvu na baraka ya herufi hii ya jimu na makudamu wanaoitumikia herufi hii, inahitaji umfanyie wepesi mama huyu anaye kwenda kuzitumia tende hizi, umfanyie wepesi ajifungue kwa uwezo wako na kwa nguvu zako. Inshallah unampa zile tende, hata kama zitakuwa 20, anakuwa anakula kidogo kidogo, anakula kidogo kidogo. Basi utashangaa yule mama anakwenda kujifungua kiwa wepesi, yaani hata kama kifungo hichi kimeshafungwa muda mrefu. Kwa sababu mshirikina anapomfunga mtu anamfunga akiwa bado ndo mimba imeanza kujitokeza, anamfunga pale, anaweka limit, yani huyu mtu asijifungue. Na wana uchawi mbaya, anaweza kutengenezea kimdoli akakitengeneza tengeneza akakiweka na ujauzito afu akakifunga, afu akakukusudia wewe, walai utatembea unakavyotaka, utakwenda kokote kule, lakini hicho kifungo usipopata nguvu kubwa ya kukifungua kama hizi elimu za kiruhania sio rahisi, au upate mtabibu mzuri ndo anaweza kukuchomoa katika jambo hilo. Kwa hiyo ukitumia njia hii, basi mama atakwenda kujifungua kwa wepesi kabisa. Hebu angalia hii shortcut, ni kuna ugumu gani hii kuisoma tu herufi jim jim mara 111? Ni kama kidakika 15 tu. Kikubwa umepata uzu, unaelekea kibla, unatia nia, soma hii herufi, ziweke tende kwenye bakuli, soma soma, kila unafikisha idadi kadhaa unatia nia. Unaweza kufanya kila unapofikisha idadi ya 10 unatia nia, unafikisha idadi au unazisoma zote 111 afu unatia nia. Ila nakushauri soma hata gawanya 20 20, kila unapofikisha idadi fulani unatia nia. Ee Mwenyezi Mungu, kama huyu mwanamke kweli kafungwa katika mambo ya kishirikina, basi kwa baraka na utukufu wa herufi ya jim nahitaji kifungo hicho kwa kisambaratishe na kifunguke kabisa. Utashangaa siku moja utakuja kuniambia hapa hapa, au utanipigia simu mwenyewe utaniambia, shehe, mke wangu alikuwa amefungwa, lakini cha ajabu bwana, nilifanya ile herufi jimu ile, saizi alhamdulillah tunakachanga kabisa. Na mimi pia nitakuombea dua, ukiniambia hivyo mimi nitakuombea dua, Allah akubariki zaidi. Lakini kazi nyingine ya herufi hii ya jim ni kama utahitaji kufungua vifungo katika mwili. Mwili huwa unafungwa. Mwili huwa unafungwa, unakuta ukifungika mambo yako mengi yanakuwa yanaishia njiani. Unaanzisha biashara inaenda inaenda, ikifika katikati inapata hasara. Ukianzisha jambo, umeanzisha ujenzi, haufiki mwisho, unapata hasara. Yaani unakuwa vitu vinaishaishia njiani, vyote hivyo ni vifungo. Unataka kuoa, unachumbia vizuri, siku chache kabla ya ndoa mchumba anaghairi, au mchumba anataka kuoa anaahirisha, sasa mimi sioi tena, nitaenda kuoa sehemu nyingine. Hivyo ni vifungo. Sasa ukiwa na vifungo, njia hii inaweza ikakusaidia kama unakuwa umefungwa vifungo vya kijini au vya kichawi. Unachotakiwa kukifanya, unatakiwa uiandike herufi hii ya jim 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 kama inavyoonekana katika picha hapo, na unaandika kwa Kiarabu. Hiyo hiyo jim unaweka na kinukta chake hicho hapo, utaiandika kwa idadi ya mara 53 katika karatasi kwa kutumia wino wa zafarani. Kisha utayaosha maandishi hayo kwa maji safi kabisa. Kisha maji hayo utatumia kwa kuoga. Unaoga katika ule mfumo wa kujipakaa. Kuna uogaji wa aina mbili. Kuna ule unaweka katika maji unaoga kwa kujimwagia, lakini mfumo mzuri wa kuoga ni ule umeshaoga maji yako ya kawaida, umejisuza vizuri, unaingia chumbani, unachukua maji, unakuwa unajipakaa mwili mzima. Ule ndio mzuri kwa sababu yale maji ya dua yanabaki katika mwili wako kwa muda mrefu. Lakini tu hata kama utaoga kwa njia ile ya kujimwagia, hakikisha usiogee chooni. Yaani chooni pahala ambapo panakwenda haja kubwa na ndogo, alafu na ukaenda ukatumia kuogea pale, utajitia mikosi na umaskini. Dua ukiogea chooni inaenda kutia mikosi na umaskini na shida na dhiki zinakuwa kubwa kuliko vile ulivyofikiria. Ndio maana tunasisitizana sana tusio tunaogea chooni, kwa sababu hayo ni maneno ya Mungu na hiyo ni twahara kabisa. Sasa usije ukaleta kwenye twahara ukaipea kwenye najisi. Lakini njia hii kwa mtu anahitaji kuwaona majini wanaokuja kwa njia ya upepo, ukifanya hivyo hivyo afu katia nia yako kwamba Mwenyezi Mungu anahitaji kuwaona majini wanaoruka angani, utawaona. Ila kama utaoga kwa nia ya kujifungua vifungo, hautawaona majini. Ila ukitia tu nia, kwa sababu kuna vitu vingine vinakwenda kwa nia, na ndio maana Mungu anasema kila amali italipwa kutokana na nia ya mtu. Yaani jambo lako lote unalofanya leo wewe, liwe zuri au baya, utalipwa kulingana na nia yako ile. Sijui mnaelewa? Nafikiri tuko pamoja. Subhanallah. Tutaelewana tu, hivyo siku tutakuja kuelewana. Kwa hiyo kikubwa kila unachokifanya, nia yako ndio moyo wa jambo lako. Unaweza ukafanya jambo fulani ukashangaa halijafanikiwa, kumbe hukuweka nia. Alafu ukatamani yafanyike mambo vile unavyotaka, kumbe nia ulisahau. Hata swala yenyewe inatakiwa iswaliwe katika lugha ya Kiarabu, lakini nia imesisitizwa, unaweza ukaiweka hata kwa Kiswahili kwa sababu ni muhimu sana. Na ndio maana nia unaweza ukaitamka katika lugha yoyote ile, ila kuna vipengele vingine utalazimika uviendeshe kwa lugha iliyosisitizwa. Kwa hiyo weka nia yako. Kama utahitaji kuwaona hao majini wanaokuja kwa njia ya upepo, ukioga tu ukajipakaa kwa mfumo huo, subhanallah, utaanza kuwaona hao viumbe wanavyorukaruka huko juu angani. Ila usikimbie. Ila kama una moyo mdogo na hujazoea kuona viumbe wa Allah wasionekana kwa macho ya kawaida, usifanye. Fanya tu kwa njia ya kujifungua vifungo. Sasa kuna mtu anauliza, "Sheikh, kwa nini sasa umefundisha kama unaona ni njia mbaya?" Mimi nakutanulia uwanja wa elimu kwa sababu hii njia inafungua vifungo vya kijini na vya kichawi, lakini pia ukihitaji kuwaona tena majini kwa njia hii hii unaweza ukawaona. Kwa hiyo usije ukanilaumu kwamba kwa nini umetufundisha kitu cha hatari. Huu ni upana wa elimu, na ninajua kuna watu wengi wana vitabu ambavyo wanaweza kuwa wanasoma wanashindwa kuelewa kwa nini na kwa hivi, kwa nini hichi na hichi kimeingiliana hapa. Ndio maana tunatumia nafasi ya kuja kufafanua tena katika chaneli hii ili uweze kuelewa zaidi. Lakini pia faida nyingine ya herufi hii ya jim ni kupata njozi usiku. Kumbuka njozi au ndoto ndio taarifa. Mtume swalla sallam alisema wahayuha, ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu umekomea kwake. Yaani yeye Mtume swalla sallam na mitume wengine waliomtangulia walikuwa wanapata taarifa kutoka kwa Mungu yani moja kwa moja, anakuja malaika anamwambia Mwenyezi Mungu kafanya hivi, kasema hivi, kasema hivi, fanya hivi, fanya hivi, acha hivi, amrisha hichi, anaondoka. Sasa mtume akasemaje? Kwamba ule ujumbe wahayuha, ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu umekomea kwake, ila ujumbe huo huo utaendelea kuwafikia waja wema kupitia ndoto. Kwa ndoto ni taarifa, na ndoto zipo za aina tatu. Kuna ndoto za kutoka kwa Mungu, kuna ndoto za kutoka kwa mashetani, na kuna ndoto za wewe mwenyewe kuzitengeneza. Ukihitaji kuzifahamu hizi ndoto za aina tatu, kasome katika kitabu changu cha Barati namba 2. Katika kitabu cha Barati namba 2, unapomaliza kuisoma elimu ya Barati, inakuja elimu nyingine ya ndoto. Ni elimu ambayo nimeiandika katika kitabu cha Barati namba 2. Utaangalia namna gani unaweza ukazipata hizo ndoto za kweli, ndoto za Mwenyezi Mungu, ndoto za kutoka kwa mashetani na dalili zake zote nimeziandika hapo. Na inshallah Mungu akijalia tutakuja kufundishana elimu ya ndoto katika chaneli hii hii.
Ila sitafasirigi ndoto ya mtu. Watu waga nipigia simu, shehe, nimeota hivi na hivi na hivi, naomba unitafasirie ndoto hii inamaanisha nini? Mimi huwa sitafasiri ndoto. Kwa nini sitafasirigi ndoto? Mtume anasema mmoja wenu atakapoota ndoto mbaya asimhadisie mtu yoyote. Akifanya hivyo atakuwa ameipigia muhuri, yani amesaini sasa kile kitu kiwe. Sasa umeota ndoto mbaya, labda wewe unauliwa au unakufa, umepata ajali, alafu unamhadisia mtu, alafu unakuwa umesaini kwamba sasa ajali itokee, umepata faida gani? Sasa watu wengi mnajilogaga nyinyi wenyewe, mnakwenda kwa matabibu au kwa watu wataalamu wa kuagua ndoto, mnawahadisia ndoto zenu mbaya mlizoziota, wamepe majawabu. Sawa, majawabu watamipa sahihi, lakini kwa ukijua ukishamhadisia mtu binadamu mwenzako akaijua ndoto ile, tayari umesaini litokee lile jambo. Kwa Mtume akashaurije? Ukae kimya, usimwambie mtu yoyote, umuombe Mungu akukinge na ndoto hiyo. Na unasemaje katika kumwomba Mungu? Unasema Allahumma inni a'udhu bika min shari hadhihi ruhya, kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba unikinge na shari ya ndoto hiyo. Lakini Mtume akaendelea kusema kwamba mmoja wenu atakapoota ndoto nzuri, basi ana haki ya kumhadisia mtu anayemtaka. Sio lazima kuhadisia watu wote, ila yule unayemtaka unaweza ukamhadisia, kwa sababu hiyo ni kheri, lakini ni fitina. Sasa ukitaka kujua ndoto ni fitina, kasome katika Suratu Yusufu. Yusufu kichomponza ni ndoto. Aliota ndoto nzuri kwamba yeye atakuja kuwa mtukufu siku za usoni, akahadisia. Bahati mbaya ndugu zake wakaijua, wakamfanyia fitina, wakamuona huyu atakuwa mtu mkubwa mwishoni, wakaenda wakamtupa kisimani. Akatoka kisimani akaenda kuuzwa. Baada ya kuuzwa kukaakaa kidogo, akaenda akafungwa jela, baadaye akaja kuwa waziri. Ni safari ndefu sana ya misukosuko, lakini chanzo ni nini? Ni ndoto hiyo hiyo. Sasa twende kwenye kipengele chetu bwana wewe. Kwa ndoto, msipende sana kutafasiriwa ndoto. Mkiota ndoto mbaya, mumuombe Mungu amikinge zisitokee. Na mkiota ndoto nzuri, mumuombe Mwenyezi Mungu hizo kheri. Unasema Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi ruhya. Mwenyezi Mungu ninakuomba kheri za ndoto hii. Ndio Mungu anatakiwa kuombwa hivyo katika ndoto nzuri au ndoto mbaya, kuombwa kinga kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika min shari hadhihi ruhya. Sasa kama haupati ndoto, wewe tayari umeshafungwa, unakuwa na kifungo na tayari huwezi kupata taarifa. Kama ni Mungu anataka kuzungumza na wewe huzijua, kama ni shetani pia anataka kuzungumza na wewe usijue. Shetani anazungumza na wewe kwa njia ipi? Kwa njia ya ndoto. Kama kuna jambo lolote au balaa lolote linalokuja, lazima akupe ndoto kwanza. Ndoto utaota unakimbizwa, unataka kuchomwa kisu, mara umetaka kuchomwa umeshtuka, mara unataka kufukiwa chini, yani unashtuka hivyo tu yani. Sasa sijakuja kufafanua ndoto zinafanyaje kazi. Siku nikija kukueleza elimu ya ndoto, nitakuja kuchambua kila ndoto na matokeo yake. Unapoota hivi, nini kinakwenda kutokea baada ya wewe kuota ndoto ile. Tuishie hapo, afu tuende kwenye kipengele cha kufungua ndoto au kupata ndoto za usiku. Sasa kipengele hichi kinasema kama unahitaji kupata ndoto ya jambo linalokuja usiku au utakapoota ndoto usisahau. Yaani unataka labda upate ndoto ya jambo linalokuja, kwamba unaweza kukusudia Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji chochote kinachokuja katika maisha yangu nisikisahau, yani nikijue, kiwe kizuri au kibaya nikijue, lakini pia nisikisahau. Maana kuna mwingine anaota ndoto lakini anasahau. Sasa tiba zote mbili zinafanyika hapa. Unachotakiwa ukifanya, unatakiwa utamke herufi hii ya jimu kwa wingi unapotaka kwenda kulala. Unapoingia tu kitandani kwako pale, acha kuchezea simu, tamka jim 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 mara nyingi tu zisizokuwa na idadi maalum. Kisha nuia lile jambo lako unalotaka kuliota. Kama unataka kuliota jambo fulani, mwambie Mungu, mimi nataka unionyeshe jambo fulani. Au unataka ndoto utakayoipata nisisahau, au kama kuna jambo zuri au baya linalokuja mbele, mimi niliote. Kisha unalala. Lakini hali ya kuwa unatakiwa uwe twahara, uwe na uzu. Uzu ni ule wa swala, unakuwa umeoga vizuri, umepata uzu, unalala vizuri. Hakika utapata njozi ya jambo hilo. Kwa hii ni njia nyepesi sana kwa kutumia herufi hii. Kwa wale wasiopata usingizi, ipo herufi moja sijaifundisha, iko mbele. Kuna bwana mmoja alinipigia simu akasema, shehe, nilikuwa nina miezi 6 silali. Yaani nalala masaa mawili tayari. Yaani muda mwingi nitakuwa nahangaika nahangaika nahangaika, lakini niliposoma kitabu cha Abjadi Nafikiri itakuwa ni kwenye herufi F kama nitakuwa sijasahau, ila ipo herufi hiyo mbele nimeieleza vizuri. Basi akasema niliitamka ile herufi mara nyingi tu wakati wa yaani nililala safi kabisa, mpaka leo nalala safi. Kwa hiyo kuna matiba mengi sana katika hichi kitabu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukashangaa, unaweza ukajishangaa kwamba nini ni kimetokea. Nimehangaika mambo mengi muda mrefu, lakini nimefanya kadha kadha kadha, nimepata hivi. Inshallah twende kipengele kingine, ni kurudishwa kazini. Kama umefukuzwa kazi na wewe unahitaji urudishwe kazini kwako hapo hapo ulipofukuzwa, au wakurudishe na wakupandishe cheo, basi unachotakiwa kufanya kupitia herufi hii ya jimu, unatakiwa utaisoma herufi hii ya jimu kila siku asubuhi jua linapochomoza. Subiri jua lichomoze alafu ndo usome, sio usome kabla jua lijachomoza. Elewa maelekezo. Subiri jua lichomoze ndipo usome, sio usome kabla jua lijachomoza eti kwa sababu unawahi kazini. Si ndugu yangu utafeli. Sasa usiniambie she, mimi ninakaa Dar es Salaam kuna foleni sana, sisi tunaamka saa 10. Sasa hiyo mimi hainihusu. Mimi nakupa maelekezo ya kitaalamu. Ukiona jambo hili hauliwezi au ratiba zako zinapingana na jambo hili, usilazimishe, fanya kinachowezekana. Fanya kinachowezekana. Kila mtu ale kulingana na urefu wa kamba yake. Yule anayeweza alifanye, mwenye hawezi akiona kipengele hichi kinamgusa akifai, aachane nacho, asilazimishe wala asitafute mbadala kwamba au nitasoma au niamke saa 10 nisome. Maana mwingine akupigia simu afu akulazimisha umbadilishie, wakati hizi ni elimu zimesharekodiwa miaka mingi sana huko. Sisi hatubadilishi, sisi ni madaraja tu tunafikisha. Yaani ili uipate wewe hii elimu, labda Mungu kapanga utaipata kupitia mimi. Kwa mimi, baina yangu mimi na wewe ni kama daraja, kwamba unapita kwenye mgongo wangu unakwenda kuipata elimu hii. Ila sio elimu ambazo tumezitunga sisi wenyewe, hapana. Ni elimu ambazo zipo, sema zimefichikana katika ulimwengu wa kibinadamu. Kwa hiyo unatakiwa usome herufi hii ya jimu kwa idadi ya mara 533. 533, na unatakiwa ufululize kwa muda wa siku 7. Kwa muda wa siku 7 unatamka herufi hii, utashangaa unaitwa kazini. Na watu wengi wamefanya herufi hii, wameshangaa tu wanapewa barua, she, hivi unaweza kurudi kazini? Anasema naam. Basi kwa utukufu Mungu anaokuwa amekujalia, ukirudishwa tu kazini kuna shangaa na vyeo vinapanda, kamshahara kanaongezeka na maisha mengine yanaendelea. Na ndivyo tunavyotaka binadamu tuheshimike, tuishi vizuri, tufurahi, kwa sababu hayo ndo mahitaji ya mwanadamu katika dunia hii, hali ya kuwa tukiwa tunaendelea kujiandaa na maisha ya akhera. Inshallah herufi hii ina kazi nyingi sana, lakini inshallah niishie kwa hapa. Tutakwenda kukutana na herufi nyingine ya he, ambayo tutakwenda kuangalia namna ya kuvunja vunja fitina, uadui na kumrudisha mke au mume aliyekimbia nyumbani, hataki kuolewa au hataki kuoa, na mambo mengine mengi mengi mengi. Ukitaka kujua habari za mbali huko, labda unaishi Ulaya, unataka kujua habari za Tanzania, ndugu zako wanaishije, nitakuja kufundisha namna ya kuzitumia hizi herufi, unawezaje kujua habari za watu wa mbali. Subhanallah, hizi ni elimu za hatari kweli kweli. Ndio maana wengi wanaziita herufi za ajabu, kwa sababu zina maajabu makubwa kweli kweli. Inshallah hii tulikuwa tunaangalia katika kitabu cha elimu ya Abjadi, katika kitabu cha Abjadi, na tulikwenda kwenye ukurasa wa 46 katika kipengele cha herufi Jim. Kumbuka hii ni herufi ya Jim, ni herufi ya 5, lakini hii ni clip ya pili katika herufi hii. Ipo clip ya kwanza nimeelekeza faida mbalimbali za herufi hii, lakini hatukumaliza, tukaja kumalizia hapa. Lakini herufi hizi zina kazi nyingi. Hapa tunatiana hamu, lakini unaweza ukafanya herufi hii ukaomba jambo fulani ukapata mengi zaidi, kwa sababu hizi herufi zinafanya kazi nyingi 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 sana. Habari njema ni kwamba katika siku chache zijazo nitatoa ofa ya vitabu, ila sio uniambie ni siku gani, mimi ndo naijua. Lakini itakuwa mwishoni au karibia na mwishoni mwa mwezi wa 9 nitatoa ofa ya vitabu. Sasa kwa nini nimesema leo mapema? Kuna watu wamenifuata inbox wengi sana wanasema, "She, unapotaka kutoa ofa wewe unatuandaa, unatupa taarifa mapema ili sisi wenye hali za chini tunajiandaa. Ofa zako wengi tunatamanigi tuzitumie zile nafasi kwa sababu zinaturahisishia kutupunguzia mzigo. Unakuta labda vitabu, mfano saizi vitabu thamani yake vyote vinane kuvipata ni 105,000. Hii ni pesa ndogo sana, ila kwa mwenye nayo. Kwa wengi tunaochumia tumbo, hii pesa ni kubwa sana. Sasa unakuta mtu anatamani apate vitabu vyote ili awe na elimu tofauti tofauti, lakini sasa unaponunua kimoja kimoja gharama inakuwa ni kubwa. Sasa inapotoka ofa kwamba vitabu vyote unavipata kwa shilingi labda 30,000, 20,000, unakuwa umeshusha mlima mrefu sana. Kwa wengi huwa wanatamani ile ofa waitumie, lakini unakuta kumbe ile ofa anapoitangaza wengi wanakuwa hawajajipanga. Sasa nimekupa taarifa, umeisikiliza klipu hii, hujamiliki kitabu changu hata kimoja, au una baadhi ya vitabu vyangu lakini na vingine unatamani uvimiliki lakini pesa huna, basi jiandae, ndani ya siku chache zijazo nitakuja kutoa klipu ambayo itaelezea ofa hiyo itaanza lini, itakuwa na kiwango gani na itaisha lini. Ehe, kwa tufanye subira. Ndio maana nimekuandaeni mapema ili wale wenye wananilaumu kwamba nimetoa ofa hawajapata taarifa, wengine wanakuja kujua ofa zimeshakwisha siku, basi wajiandae, waandae vizuri, lakini ofa hii haitokuwa na, yani kuvipata vitabu vyote, itakuwa ni ofa ya kupata vitabu vyote, lakini haitokuwa chini ya 30,000. Sasa kuna mwingine atasema, "Shehe, ungesema na bei itakuwa shilingi ngapi?" Lakini haitokuwa chini ya 30,000 kwa sababu vitabu hivi thamani yake ni shilingi 105,000. Na ukisema ununue kitabu kimoja kimoja ndio itafika bei hiyo, lakini nitakuwekeeni ofa maalumu ambayo itakuwa ni ya kawaida sana, ila itakumilikisha vitabu vyote 8. Kwa inshallah tuwe tayari tujiandae. Na hii chini kitabu cha Abjadi, lakini kuna vitabu vingine ambavyo vina elimu tofauti tofauti. Kuna vitabu vya Barhati namba 1, namba 2, hivi huwa vinauzwa shilingi 30,000 vyote viwili, na kimoja kimoja huwa kinauzwa shilingi 15,000. Kuna kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, hichi huwa kinauzwa shilingi 12,000. Kuna kitabu cha tiba mbadala, hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000. Lakini pia kuna kitabu cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Kitabu hichi vipo vitabu vitatu, kina mwendelezo wa ile elimu, na kitabu hichi aliyekimiliki ameangalia utofauti wa kitabu hichi na kitabu cha tiba mbadala. Kitabu hichi cha maajabu ya mitishamba chenyewe kimeeleza miti, kinafafanua miti. Yaani mtu anapokwenda kutaka kujifundisha miti inafanyaje kazi, basi anaweza akavitafuta vitabu vitatu, kwa sababu hivi vinakwenda kukufafanulia mti mmoja mmoja na matumizi yake tofauti tofauti. Lakini ndani ya vitabu hivi vina vitu vingine vinaongezewa, kwa mfano kinga ya mwili, kinga ya shamba, kinga ya nyumba, kinga ya sehemu ya biashara na mambo mengine mengi. Kuna dawa za mivuto za kibiashara, za kimapenzi, kusafisha miili, kufungua vifungo na mambo mengine mengi tunakuwa tumeweka humu. Kuna vitu vingine tunashindwa kuvieleza hapa katika public kwa sababu ya kuondosha tafaruku, kwa sababu kuna vitu vingine vinakuwa ni vigumu. Unaona bwana, eh? Kwa vitu vingine vinakuwa ni vigumu, lakini mtu anatakiwa akivijua vinakuwa vyepesi. Mfano, kuna shehe mmoja alinifuata akaniambia, shehe, ninatakiwa nije nifundishe. Akasema, shehe, kafundishe ile dawa ya kumrudisha mtu haraka sana, arejee nyumbani haraka sana, kama ni mke kama ni mume. Akasema mimi nimeifanya kwa watu watatu na wote wamerudi nyumbani. Mara ya kwanza nilipofanya sikuamini kama ni yenyewe. Mara ya pili akaja mtu mwingine nikamfanyia, akarudi. Ndani ya siku tatu tu asharudi. Watatu nikaja tena nikamfanyia tena naye akarudi, akasema nenda kaifundishe ile dawa haraka sana. Dawa hiyo nimeiandika katika kitabu namba 3 cha mitishamba, maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Inasema dawa ya kumrudisha mke, mume au mpenzi haraka sana. Imeandikwa haraka sana katika kitabu namba 3 katika zile tiba tofauti tofauti. Ipo moja kombola yake. Kwa wale wanamiliki kitabu kasome kile kipengele cha kumrudisha kwa kutumia mayai 7. Kuna mayai 7 jinsi yanaandikwa majina na nia na namna ya kutengeneza. Ile bwana, ukipigwa ile, hata kama ulikuwa umeshakwenda Marekani, umekimbia, umeachana na mume wako, umeachana na mke wako, ukakimbilia Marekani, akikupiga kwa ile siku hiyo unaanza kutafuta nauli, ikiwezekana utakopa au utauza hata vya kwako, ila utarudi huku. Hatari sana. Sasa ile sijai kuifundisha sehemu yoyote, lakini kwenye kitabu imo. Lakini ukija ukaifundisha kwenye channel hapa, wapo watakaoona ni ipo sawa, wapo watakaoona kwamba ina shida, lakini inapoleta matokeo ndio tunachotaka. Unaona?
Kwa hiyo kuna vitu vingi hatujajifunza lakini vipo katika vitabu. Kwa hiyo unapopata kitabu kinakurahisishia mambo mengi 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 sana. Kwa hiyo inshallah kwa wale watakaokuwa wanaisubiri ofa, tutakutana katika siku za mbele kidogo hapo, tutaelezana ofa itakuwaje, itatumia muda gani. Lakini kumbuka ofa inapotangazwa ina siku maalum, zikishaisha vitabu vinarejea katika bei zake zile zile za awali. Kwa inshallah hii ni Tiba Fact Online TV na mimi ni Ustaz Bashiri. Kuna watu wanatofautisha wewe ni Juraiji Mo au mimi ni Ustaz Bashiri na Juraiji Mo ni mwingine. Na hii ni Tiba Fact Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.